Okay, leo nitakufundisha jinsi ya kutoa pesa yako ndani ya Nivex hatua kwa hatua. Naomba unisikilize mwanzo mpaka mwisho. Okay, tunafanya hivi. Ndani ya Nivex withdraw minimum inaanzia shilingi 3,500 na kiwango cha kuanza nacho wewe ni kuanzia shilingi 10,000. Kwa hiyo nataka kwanza ni withdraw pesa yangu kutoka Nivex iingie kwenye balance. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kwamba angalia hapa kwenye sehemu ya investing kuna kiasi chochote kile ambacho uenda utakusanya. Mfano ukigusa pale kuandikwa investing ita load, na ukiangalia balance iliyopo ni 100,000 na elfu ngapi, lakini balance iliyopo hapa kwenye account balance inasoma takriban 163,000, si ndio? Sasa mimi nataka nikakusanya hii ambayo sijakusanya na siku mbili tatu hizi nne, nikikusanya inaandika zero. Again narudi hivi nyuma naangalia balance nilionayo hapa mimi ni takriban 379,000. Nataka nifanye withdraw kutoka Nivex iingie kwenye akaunti yangu ya simu. Nachotakiwa kufanya mimi ni kwamba nagusa palikoandika withdraw. Hii sehemu hii ndio nataka uguse wewe, hii hapa. Ukishapagusa hapo unarudi kabisa. Sasa hapa unafika, wanakuomba uweke bank account ili kusudi pesa yako iende kwenye account fulani, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa udhibitishe hapo. Kwa hiyo hapa hivi nitaandika hapa hivi ni card holder, alafu hapo utaandika card name, si ndio? Hapa chini wameniomba niweke jina la hiyo namba ya simu, alafu hapa niweke namba ya simu, alafu hapa niweke address. Tumeelewana? Nakuwa ni vijaze vyote. Ukigusa hapa kwenye hapa utachagua ni mtandao gani unataka utumie. Mfano nimegusa mimi nataka nitumie Halotel, si ndio? Alafu hapa chini wananiomba niweke namba na niweke card holder majina, si ndio? Majina ya hiyo line yaliyosajiliwa kikamilifu kwenye hiyo namba, si ndio? Ili usikosee. Kama hujui nenda udhibitishe jina lako, alafu ndio uje uliweke hapa. Okay, baada ya kuweka namba yako ya simu kama unavyoona, baada ya kuweka namba yako ya simu unamaliza kwa kuconfirm hapa chini. Kisha maliza kuconfirm kama hivi. Baada ya kuconfirm itakuwa tayari namba yako ya simu umeweza kuiweka. Utarudi tena kwenye upande wa withdraw, utagusa pale kuandikwa withdraw, and then ukifika hapa utaona balance hapa imekuonesha wewe kiasi cha 379,800. Kwa hiyo wewe minimum unaona hapa chini amekwambia ni minimum 3,500. Kwa hiyo hapo ili uweze kuwithdraw utagusa pale kuandikwa withdraw amount you need, si ndio? Mimi nataka nitoe kama 150,000. Unadhibitisha 150,000, moja, mbili, mia tano. Kwa hiyo nitapokea 135,000. Hii ndio natakiwa niipokee mimi, 135,000. Nikiona sitaki hiyo nitabidi niongeze balance. Kama hapa ipo nitaweka kama 160,000, niweke 165,000, niweke 170,000. Yes, ngoja niweke 170,000. Kwa ina maana mimi nitapokea 155,500 ndio natakayoenda kuipokea. Hii hapa. Baada ya kuweka amount hiyo nitagusa pale kuandika withdraw hapa chini. Withdraw successfully. Kwa hiyo kile kiasi kimeweza kukatwa hapa, si ndio? Kimekatwa hapo. Ukirudi nyuma balance ile ilikuwa hapa itakuja inapungua. Tukirefresh tukafanya hivi, balance hiyo imepungua. Tuangalie kwenye account. Kwa hiyo angalia hapo, utaenda kwenye upande wa install ama kwenye upande wa mine hapa hivi, kwenye upande wa mine. Ukishafika hiyo sehemu, ukifika hiyo sehemu, angalia kwa chini hapa kuna kitu kinaitwa history, nenda upaguse. Ukishapagusa utagundua kabisa kwamba pesa hiyo 175,000 na yale makato yao tayari imeshaweza kufika. Hii hapa inaonyesha kwamba already approved. Ilikuwa ni dakika 19 inaonyesha hapa juu kidogo, sorry, nikuonyeshe tena.
Pesa ambayo tume withdraw sisi ambayo ilikuwa pending ni hii hapa na hii hapa pia imetoka. Kwa ukiangalia hapa, hii yote ni history ambayo tumeweza kufanya sisi. Afu daily income leo nimechukua hii kama mnakumbuka vizuri kwenye video iliyokwisha kupita. Sasa angalia kwenye deposit history. Lakini hapa ni history ambayo inaonyesha kabisa fika kwamba kiasi ambacho tumeweza ku withdraw kimeweza kufika kwenye account. Kwa hiyo ngoja tuangalie ndani ya account, panaonyesha hii hapa kiasi ambacho tume withdraw na ambacho kimefika ni hichi hapa. Ukirudisha vizuri kumbukumbu nyuma, inaonyesha kabisa kwamba hela ambayo tungepokea 157,500 hii hapa ndio imeweza kufika kwenye upande wa HaloPesa. Kwa hiyo sipati picha kwa wewe ambaye unauliza namna ya withdraw, nimekufundisha na withdraw inafika chapo sana. Leo unapo deposit kwa automatically na withdraw. Kwa hiyo imefika muda gani? Hii inaonyesha kabisa kwamba imefika ikiwa ni saa 12 dakika 19 na the same tu. Kwa sipati picha kwa hiyo bado karibu. Hii hapa ni Nivex Oil. Usisahau kusubscribe channel yangu ya Bongo Information Technology.